Naitwa Askofu Dr. Paulo Samweli, mchungaji wa kanisa la FPCT hapa Singida mjini na ninavyotumika hapa mkoani kwetu. Lakini leo ninapenda sana kufurahi kumuona Mayele akija Singida, na mimi nikaona kwamba ni vizuri sana nimuone huyo kijana, maana anafanya kazi njema na amenifurahisha katika utendaji wake. Kwa kweli mimi si mtu wa Yanga wala sio mtu wa Simba wala mimi si mtu wa timu zozote, lakini utendaji wa Mayele umenitia moyo, hasa hasa alipoleta ushindi mkubwa kutoka Nigeria, gol moja yakiingia la pili kuthibitisha yeye ni kweli mchezaji bora, kapiga na Nigeria ikatoka sifuri. Hapo nilisimama nikashangilia kabisa. Kwa hiyo niliposikia anakuja Singida, nikawa na hamu sana nimuone, nimpe kambuzi kazuri, anywe supu, aburudishe afya ya mwili wake.
Anye supu wa blue.
Nimemshuhudia mara nyingi Mayele, ingawa kuna mechi zingine wanafungwa, lakini mechi nyingi sana Mayele amefanya vizuri na ananivutia sana katika utendaji wake. Siku nyingine alikuja hapa Singida, alicheza na timu ya Dodoma, aliingiza magoli, nikiangalia kwa macho yangu nilifurahi sana. Sasa wakati ule tuko wengi kiwanjani, sikuweza kumsalimia wala nini, lakini moyo wangu ulifurahi na utendaji wake ni mzuri sana, sababu michezo inaleta mazoezi mazuri kwenye mwili na nawahamasisha vijana wengine, hasa hata wale ambao wanahangaika na ajira, wanaweza kujiunga na michezo wakapata ajira nzuri tu kufuatana na afya zao na utendaji wao na taaluma zao, wakaishi maisha mazuri tu bila kungojea ajira yoyote ile.
Baba Askofu, ukikutana naye Mayele sasa, kuna kitu gani ambacho utaenda kumwambia? Maana utaenda kumkabidhi sasa hiyo zawadi. Nini ambayo utaenda kumwambia juu ya soka lake, juu ya maendeleo ya kazi yake ya mpira?
Kwa kweli nitapenda nimwambie afanye bidii zaidi, ongeza hatua nzuri katika uchezaji, maana wengi wanajifunza nyuma yake, utendaji wake, kufanikisha kwake. Kwa hiyo nitampongeza, nimwambie aendeleze huduma hiyo. Wengi Tanzania wanapata faida katika huduma yake.
Sawa, mapenzi ya namna hii kwa wachezaji ambao wanawakubali, lakini wewe umetoka hadharani.
Ndiyo, kwa sababu michezo, kitabu changu cha Biblia kinazungumza habari ya michezo. Mchezo iko kila mahali, wamecheza watu mengi, hasa michezo halali, michezo mizuri isiyochanganya na ubaya. Mimi kama mchungaji na kiongozi wa dini napongeza michezo ya mpira. Na mtu mmoja ambaye nitamchomoa kwamba huyu ni hivi na hivi, ila siku akija kucheza Singida nikamwona, kwa kweli atanivutia, nitamtwanga na mbuzi mzuri tena yanye supu yake. Mimi ni shukuru kwa sababu mazoezi ya michezo yanaleta ujamaa mkubwa, watu wanajikusanya kwa hiari zao, maelfu na mamia ya watu kuangalia michezo. Kwa hiyo nafikiri kwamba michezo inaunganisha Watanzania vizuri, inaunganisha vyama, inaunganisha serikali. Ndio maana viongozi wetu hata wa serikali wa ngazi za juu wanaunga mkono michezo, kwa sababu wameona hii ni jambo la halali na zuri sana. Nawatakia yote yawe mazuri na michezo iendelee mbele. Timu zetu za Tanzania zinafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri, Simba inafanya vizuri, na mimi sina ubaguzi. Maana hata kwenye timu ya Simba anatokea kijana mmoja mzuri sana anaitwa Baleke. Hawa watu ni watu wa Kongo, wanacheza vizuri, wananivutia sana. Baleke anaingiza magoli mara nyingi na nampongeza hata na yeye pia. Wazidi kufanya vizuri ili nchi yetu ipate sifa njema katika michezo ya mipira.